PROF.MKUMBO amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akitoa mchango wake kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo amesema walimu wakuu wa shule ndio wanaokaa na wanafunzi mara kwa mara na wanajua mienendo yao na nidhamu na kitaaluma, hivyo hakuna haja ya kuwa na maafisa elimu ngazi ya kata nchini.
Pendekezo la mwisho katika hapa, tupunguze nafasi ya utawala katika elimu. Tufute kada ya maafisa elimu kata. Tuimarishe management ya shule ili watu hawa waende kufundisha. Tunazungumzia kupata walimu 3956 ambazo ni kata zetu. Hakuna sababu ya kuwa na maratibu wanaita afisa elimu wa kata. Hakuna sababu. Kama tuna uongozi imara wa shule, kwa nini tuna afisa elimu wa kata? Kwa hiyo tukiondoa hii, watu wakafundishe. Pendekezo la mwisho kwenye upande wa motisha, sasa niingie kwenye motisha kwa sababu ya muda, ni swala motisha kwa walimu. Naomba kwa heshima na taadhima turudishe posho ya kufundisha kwa walimu, teaching allowance. Na Mheshimiwa Naibu, tunazungumzia kitu kidogo, tunazungumzia shilingi 4,000 kwa siku kwa mwalimu. Maana yake kwa siku 5 shilingi 20,000, kwa mwezi shilingi 100,000. Hii itahamasisha walimu. Ilikuwa ni kitu muhimu sana. Walimu wameshaomba mara nyingi, waziri wa fedha yupo hapa, hatuwezi kushindwa kuweka shilingi 100,000 kwa mwalimu.
Mbunge viti maalum Fatuma Toufiq ameshauri fedha kwa ajili ya wakaguzi wa shule zifike kwa wakati, huku mbunge wa Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo akishauri wazazi wenye uwezo wa kusomesha watoto wasipendelee mikopo ili kuondoa adha baadaye.
Katika taarifa ya kamati imeonyesha kwamba pesa kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya ukaguzi kwa mwaka 2021-2022 hazikutolewa. Kwa hiyo niombe serikali na wizara kwa ujumla, hebu watoe pesa hizi. Kwa kweli wakaguzi tunahitaji kuwawezesha kifedha ili kusudi waweze kukagua hizi shule zetu na waweze kutoa ushauri ili mwisho wa siku yale mapungufu yatakayoonekana yaweze kufanyiwa kazi.
Tatizo hapa ni kwamba ni elimu. Tuwaelimishe wazazi kwamba mzazi mwenye uwezo wa kumsomesha mtoto wake elimu ya juu amsomeshe, amuondolee ile burden ya kuja kulipa mikopo baadaye. Lakini yule ambaye anahitaji, kwa nini anyimwe mkopo? Hivi ni nani apate mkopo na nani akose mkopo? Nani aende shule, nani asiende shule? Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri bodi hii ya mikopo, kwa sababu ilianzishwa kuwawezesha Watanzania, ifanye kazi kwa mfumo wa kibenki. Wapewe fedha, watoe mikopo kwa riba nafuu, baada ya pale wafuatilie waliochukua mikopo, walipe taratibu na watoto wengine waende wakasome.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2022/2023, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaomba kuidhinishwa jumla ya shilingi trilioni 1.5.
Ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2022/2023, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 493 milioni 4 355 elfu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 533 456 milioni 916 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara, ambapo shilingi bilioni 500 196 milioni 732 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 33 260 milioni 184 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Pia shilingi bilioni 959 547 milioni 439 elfu zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifusinigi Mgalafoni.